Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari za kimichezo kutoka katika channel yetu ya Dstunna Media. Baki na sisi Dstunna Media, hutajuta. Mara baada ya michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuweza kumalizika, basi tumeweza kujua sasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika ni timu zipi ambazo zimeweza kusonga hatua ya robo fainali. Timu zote 8 tayari mara baada ya raundi ya 6 kuweza kumalizika ya ligi ya mabingwa barani Afrika, basi tumekwisha kufahamu ni timu gani ambazo zimefuzu kwenda hatua ya robo fainali. E bwana, wewe kama ni shabiki wa Young African, Simba Sports Club, hebu shuka hapo eneo la kutoa maoni na waweza kuandika mahaba yako yote kuhusiana na timu yako kufuzu hatua ya robo fainali, na tueleze ungependa upangiwe na timu gani katika timu hizi ambazo zimefuzu hatua ya robo fainali, na tuambie pia utakuwa ukiwa wapi mara baada ya kushuhudia michezo hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Habari ambayo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na timu hizi ambazo tayari zimefuzu hatua ya robo fainali ya michuano mikubwa barani Afrika hii, ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2023 na 24. Timu zilizofuzu zipo kama ifuatavyo. Timu ya kwanza ni Al Ahly kutokea pale nchini Misri. Timu ya pili ni Yanga au Young African kutokea Tanzania. Timu ya tatu ni ASEC Mimosas kutokea pale nchini Ivory Coast. Timu ya nne ni TP Mazembe au Kunguru Weusi hawa kutokea pale DR Congo. Timu ya tano ni Mamelodi Sundowns kutokea South Africa. Na timu ya sita ni Petro de Luanda kutokea Angola. Timu ya saba ni Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania. Na timu ya nane ni Esperance de Tunis kutokea pale nchini Tunisia. Hivi ndivyo vilabu 8 ambavyo vimepambana vikali kutoka katika makundi yao na kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano mikubwa hii barani Afrika ambayo hivi sasa imekuwa na wapenzi watazamaji wengi sana katika bara hili la Afrika. Lakini kutoka katika magrupu yote, timu ambazo zimeongoza katika magrupu yao ni zifuatazo. Kati ya hizo timu 8, Al Ahly ndiyo iliyoweza kuongoza katika kundi lake, lakini pia ASEC Mimosas ndio timu ambayo imeweza kuongoza katika kundi lake, na Mamelodi Sundowns kutokea South Africa ndio timu ambayo imeweza kuongoza katika kundi lake, na Petro de Luanda ndio timu ambayo iliongoza katika kundi lake. Na timu ambazo zilikuwa zimeshika nafasi ya pili katika makundi yao ni zifuatazo. Young African kutokea Tanzania walishika nafasi ya pili mbele ya Al Ahly. TP Mazembe wao walishika nafasi ya pili mbele nyuma, wakiwa nyuma ya Mamelodi Sundowns. Simba Sports Club kutokea Tanzania wao walishika nafasi ya pili wakiwa chini ya ASEC Mimosas, lakini Esperance de Tunis wao walishika nafasi ya pili wakiwa nyuma ya Petro de Luanda kutokea pale nchini Angola. Na hizo ndio timu 8 ambazo zimeonyesha upinzani wa hali ya juu, huku rekodi ikiandikwa kwa vilabu vya Tanzania ambavyo CAF wameweza kuvisifia sana mara baada ya kuandika historia mpya, timu mbili kutokea katika nchi ya Afrika kuweza kwenda kushiriki, kwenda kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni kwa mara ya kwanza historia inaandikwa katika mpira wa Tanzania, vilabu viwili kwa wakati mmoja kuweza kufuzu hatua ya robo fainali, na hivyo kuwa na kipaumbele kikubwa na soka la nchi ya Tanzania kuonekana limekuwa zaidi mara baada ya kuwa ndio timu pekee kutokea Tanzania ambazo zimepita katika hatua ya robo fainali zikiwa kama timu mbili, huku nchi nyingine zote zikiwa zimetoa timu moja moja katika hatua hii ya robo fainali ya michuano mikubwa barani Afrika. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kama shabiki ama mdau wa soka la Tanzania mara baada ya Simba na Yanga kufuzu hatua ya robo fainali kwa pamoja katika michuano ya CAF 2023-24 ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako mara baada ya Simba na Yanga kufuzu hatua ya robo fainali katika michuano mikubwa hii inayosimamiwa na CAF. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.